Huenda ulikuwa ulijui hili swala, ila ngoja nikwambie. Ukitaka kumjua mtu ambaye amekomaa kiakili na kihisia, ni pale ambapo anapokabiliana na changamoto. Mtazamo wake kuhusu changamoto aliyokutana nayo na jinsi anavyosuluhisha au kupata jibu la hiyo changamoto. Na wote tunatambua kwamba changamoto ndizo zinazotufanya tuwe bora zaidi. Ila sio kila changamoto unayokutana nayo itakufanya uwe bora. Kwa maana kuna baadhi ya changamoto unakutana nazo, hiyo ni kutokana na kutokuwa sehemu sahihi ambayo Mungu alikuhitaji uwepo. Hivyo basi, ya kupasa kuwa makini sana na kuangalia aina ya changamoto unakutana nayo.